Ni katika Bahari Hindi za fukwe za Diani tunapozungumzia swala zima la utalii, lakini tutakuwa tunakosea pakubwa endapo tutataja swala zima la utalii bila kugusia usafi wa mazingira. Ndiposa shirika la SambaSports Youth Trust kwa ushirikiano na washikadau tofauti tofauti wameweza kuandaa tamasha la Mr and Miss Samba makala ya pili mwaka 2025. Tamasha ambalo limeweza kuwavutia wawaniaji mbalimbali na kuweza kuchukuliwa kuweka kambini takriban siku 40, na kati ya siku hizo katika ratiba hiyo wakaweza kuwekwa kuwa kila wikendi watakuwa wanafika katika maeneo tofauti tofauti katika usafishaji wa mazingira. Imekuwa tamaduni ya shirika la SambaSports kuhakikisha kuwa wanasafisha mazingira, ila mara hii kunradhi, wanahakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine wanatoa mafunzo kwa wale waliowania ili wanapotoka pia wao wawe na uchu na ile ari ya kuweza kusafisha mazingira.
Tunajua kwamba hizi plastiki zikiingia pale majini zinaathiri samaki. So with the participants and as partners in the Mr. and Mrs. Samba, we are here to build awareness with the participants, kuonyesha ya kwamba it is our responsibility collectively.
Kama kawaida yetu huwa tuna usafishaji wa mazingira na leo tuko katika Kongo Beach ambapo tuna safisha mazingira kwa sababu ni muhimu tuwe na mazingira safi na salama, na hususan tukiangalia kwa upande wa hii bahari yetu unapata kuna umuhimu kwa sababu wakati mazingira yanapokuwa machafu huwa yanaathiri viumbe vya baharini na pia sisi wenyewe.
Ni awamu ya pili kutoka kwa kambi ya mafunzo ya Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant, ambapo kila wikendi tunakwenda nyanjani kwenda kuchunga mazingira. Hichi ambacho ninakishika, hizi ni glass ambazo watu wananyulia sharubeti alafu wanazibwaga pale nje. Hii nyingine ambayo nimeishika ni pakiti ya ice pop, na pia kuna pakiti za PK, watu wanaokuja kula miraa na muguka na vitu kama hivyo. Wanapomaliza starehe zao wanavibwaga hapa hivi, alafu vinachafua mazingira. Tunachokifanya sisi na contestants ni kuhakikisha kwamba tunakuja tunafanya kitu tunaita plastic hunt, yani tunaingia kila mahali tuokote vipekee na plastic zingine. Kwa nini tunang'ang'ana na plastiki? Ni kwa sababu taka zingine kama madafu na yale mamvura, majani majani yako biodegradable. Mwisho wa siku yatabubujika na yatakuwa kama mbolea na vitu kama hivyo, lakini plastiki hazibubujiki na vile. Kwa hivyo basi plastiki zikibaki zinaharibu mazingira, zinaharibu ecosystem, hali ya hewa inaharibika, na vile vile samaki wakiona plastiki ndogo ndogo kama hizi, wakiona vipekee, wakiona zile zinaitwaje, pakiti za PK, wanadhani ni chakula, alafu wanazila. Na wanapozila zinaenda wapi? Zinaingia katika mwili wa samaki. Alafu wewe kama Dennis, wewe kama Mwinyi, wewe ndugu yangu, unaenda kula samaki, alafu yule samaki amekula plastiki, kwa hivyo plastiki inaingia katika kiwiliwili chako. Tunachokuambia ndugu mtazamaji, endapo utapata nafasi wakati wowote, tafadhali komesha takataka za plastiki baharini.
Lengo na madhumuni ya siku ya leo ni kuhakikisha tunasafisha beach yetu inakuwa safi na kuondoa plastic baharini, kwenye fukwe za bahari. Maana plastiki sasa imekuwa donda sugu sana, inakuwa tatizo kubwa sana, linaharibu mazingira kila aina. So sisi kama hapa hapa tukishikana na ndugu zetu SambaSports pamoja Green Minds na mashirika mengine, tumeamua kushikana na kuja kwa pamoja kuja kuwakilisha jambo hili la leo.
And this is a very important exercise because it will help them when they go back to their communities, because they'll be role models in driving the change that is desired in their community.